Kiongozi upinzani Bwana Raila Odinga anatarajiwa kurejea nchini hapo kesho siku ya Ijumaa. Viongozi mbalimbali kutoka upinzani amedokeza kuwa watafika kumlaki Raila Odinga ambaye anatarajiwa kuwa na msafara kutoka uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA na kufululiza moja kwa moja hadi Kamukunji kule Kibra, ambapo anatarajiwa kuhutubia wafuasi wake. Mwanahabari wetu Brian Mushiri sasa ana maelezo zaidi.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekuwa kwa ziara ya nje ya nchi kwa siku kadhaa, sababu na nia yake ya ziara hiyo isijulikane. Ni ziara ambayo wengi walipata kujua pale ambapo Raila alichapisha picha hii akiwa Uarabuni. Urejeo wa Raila Odinga unakuja wakati ambapo viongozi kutoka muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wanasema kuwa mazungumzo yao na upande wa serikali yamegonga mwamba. Hata hivyo, kuna dhana kuwa mpango wa Raila wa kurejea na kuzindikizwa na msafara wa viongozi pamoja na umati wa watu huenda ukaleta mvutano na maafisa wa polisi na wafuasi wa Raila katika barabara jijini Nairobi. Urejeo huu wa Raila Odinga una mfanano na ule wa mwaka wa 2017 pale ambapo vuta ni kuvute ya takriban saa 6 ilitokea katika barabara za Mombasa na Jogoo na kusababisha vifo na majeruhi.
I, Raila Amolo Odinga.
Ilikuwa ni baada ya urejeo huo kutoka Uingereza ndipo Raila Odinga alijiapisha kama rais wa watu.
First of all, the plan is very simple, and this plan has been motivated by the people's love for Baba himself. They are the ones who requested that Baba shares his itinerary so that they can be able to welcome him at the airport. So we'll be communicating his itinerary, what time is expected to land at the airport. The leaders there to receive him, Wananchi there to receive him. We will move in a peaceful procession from the airport all the way to Kibra. Our route will also be provided before tomorrow, so that the security forces, the public all know that there's going to be a procession from the airport through certain areas and all the way to Kamukunji grounds in Kibra. So we don't expect any trouble tomorrow. As we have said in the past, these are constitutional rights. We don't expect any police interference in the peaceful procession.
So tomorrow, Baba will be jetting back, and Baba is coming with the cure. Baba is coming with the cure to reduce the cost of living, the cure to ensure that there is free secondary education, the cure to ensure that there is free university education, the cure to ensure that the government will comply to what they said about offering free health to Kenyan citizens, the cure to ensure that the price of fuel is reduced. And I want to tell you that as at now, the government is at a dysfunctional equilibrium.
Inaaminika pia huenda rais mstaafu Uhuru Kenyatta atafika JKIA kumlaki Raila. Msiri wake wa karibu, naibu mwenyekiti katika chama cha Jubilee David Murathe, katika mahojiano na NTV alisema kuwa watafika pale kumlaki kiongozi huyo wa upinzani.
The reason I'll be on the maandamano and I'll be in the airport to receive Raila Amolo Odinga is because these people were looking for an excuse. You see Murathe, you see Uhuru. They have always been trying to link these maandamanos to the former president. So some of us have deliberately tried not to be out there, although we are firmly in Azimio.
Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Asante sana Mushiri kwa hiyo taarifa. Na mtazamaji, basi baada ya taarifa hiyo naomba nipate mapumziko mafupi. Muda si mrefu narejea na mengi zaidi. Usibanduke.